Mungu wako bado anakuwazia mema. Ndio ujumbe wa leo. Hata katika hilo Mungu wako bado anakuwazia mawazo yaliyo mema. Historia inaonyesha Mungu hajawahi kumwazia mtu vibaya. So Mungu anampenda mtu na alimuumba mtu. Cha ajabu na kikubwa zaidi, Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo anampenda sana mtu. Nimeshangaa leo asubuhi mwalimu anafundisha somo, anagusia gusia kwenye somo ambalo nimeliandaa na sikuwasiliana naye, na hata wiki nzima sikuwa na mawasiliano naye, wala sikujua alikuwa anapanga kufundisha ujumbe gani, lakini Mungu kuna jambo ambalo amekusudia kwako. Na ndio maana asubuhi anasema na wewe na mchana anasema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mshike mwenzako mkono, mwambie hata katika hilo Mungu bado anakuwazia mema. Rudia tena, mwambie hata katika hilo Mungu wako bado anakuwazia mema. Kuna mambo nataka tujifunze katika safari ya wana wa Israeli. Kama sio saba, mambo sita nataka tujifunze katika safari ya wana wa Israeli. Mara nyingi tumekuwa tukiamini kwamba moja ya sababu ambayo iliwasababisha wana wa Israeli kuchelewa kufika katika mji wa ahadi au kuzunguka miaka mingi jangwani ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini zipo sababu ambazo leo nataka tujifunze za kimungu ambazo zilipelekea wazunguke kwa muda mrefu jangwani. Na ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa kuwatembeza kwa muda mrefu. Haikutokea ghafla tu Mungu kwa sababu Mungu akawa amegaidi juu kwa juu. Hapana. Mungu alikusudia na alikuwa na sababu maalum kwa nini anataka wazungushe muda mrefu. Inawezekana usifahamu na inawezekana unazifahamu baadhi, lakini leo nataka uzifahamu. Najua unajua, lakini nataka ujue zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nitashuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ni muda mrefu sana wana wa Israeli wamepita katika kipindi cha utumwa, na walikuwa wanatamani kutoka katika kipindi hicho. Kwa hivyo walimlilia sana Mungu kwamba wanataka kutoka katika hali ile ya utumwa. Na ikafika mahali Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu na mateso yao nimeyaona, na mimi nitaenda kuwaokoa. Lakini sio kuwaokoa tu, nitakapowaokoa, nitakapowatoa utumwani, kuna mahali nitawapeleka ambapo ni pazuri. Mungu anapokutoa mahali ambapo ni pabaya, kuna mahali ameshapaandaa ambapo ni pazuri kwa ajili yako. Na hivyo ndiyo kanuni ya Mungu. Hawezi akakutoa mahali alafu akakosa mahali pa kukupeleka. Kwa hivyo Mungu alikusudia kuwaondoa wana wa Israeli utumwani Misri na kuwapeleka katika mji ambao ni mzuri, na huo mji Mungu alishaandaa kwamba huu mji watakaa watu wangu. Kwa unaweza ukaona kwamba ulikuwa ni mpango mzuri wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa basi, unaposoma maandiko hayo unaweza kuona dhahiri kuwa Mungu anawaza mawazo yaliyo mema kwa watu wake. Sasa sababu ya kwanza, pamoja na kwamba Mungu aliwatoa utumwani Misri, anataka wapeleke mahali ambapo tayari ameshawaahidi kwamba ninawapeleka Kanaani, Mahali hapo kumejaa maziwa na asali, mji huo ni mzuri. Kwa hivyo wanapotoka utumwani Misri, matumaini yao ni kwenda katika mji ambao ni mzuri, ambao Mungu amewakusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ulivyo leo unapookoka, unasema nina imani kwamba Mungu amenikusudia yaliyo mema. Historia yangu mbaya na mambo niliyokuwa nikipitia magumu yanakwenda kuisha, ninaingia katika mambo mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona ya kwamba pamoja na Mungu kuwatoa utumwani, lakini anawazungusha jangwani kwa muda mrefu. Sababu gani? Sababu ya kwanza, unaweza ukaandika, wana wa Israeli hawakujiandaa kwa vita. Maandiko yanatuambia wazi kabisa kwamba watu wa Israeli hawakujiandaa kwa vita. Mji ambao walitakiwa wauendee ili kuufikia na kuingia katika ule mji, iliwalazimu kupigana vita. Haikuwa rahisi kwamba waondoke alafu waingie Kanaani, waingie katika mji ambao Mungu amewakusudia bila kupigana vita. Kwa hivyo ilibidi lazima wapigane vita. Kumbuka hawa watu wanatoka utumwani Misri, hawakuwa na mafunzo yoyote ya vita. Watu hawa hawakuwa vitani, kwa hawakuwa na experience yoyote ile ya vita, kwa hawakujiandaa kwa vita. Mahali wanapopaendea mpaka kupafikia ni lazima wapigane vita, ndipo waurithi ule mji, waweze kuingia katika ule mji ambao Mungu amewakusudia. Lakini Mungu anapoangalia hawa watu, anaona hawana mafunzo yoyote ya vita, wanawezaje kuingia katika huu mji ambao ni lazima wakutane na watu wapigane? Lazima wakutane na Wafilisti wapigane nao, wawashinde ndio waweze kuingia. Mungu anaona watu hawa hawajajiandaa kwa vita. Kwa hivyo sasa anachotaka, anaanza kuwapa experience ya vita. Ili kuwapa experience ya vita, Mungu analazimika kukaa nao kwa muda mrefu. Mtu mmoja hajanielewa. Watu hawa wanatoka utumwani Misri, hawakuwa na mafunzo ya vita, hawakuwahi kupigana vita, hawavijui vita. Wanachojua ni kuwatumikia Wamisri, ndicho wanachokijua. Mahali wanapopaendea ni lazima wapigane vita, ndipo waingie hapo wanapopaendea. Mungu anapoangalia, naona watu hawa hawana experience ya vita, wanawezaje kuingia hapa? Lazima niwe na muda wa kutosha wa kuwafundisha kwa habari ya vita ya kupigana, ili wanapofika kupigana na maadui zao wawe tayari wana experience. Maandiko yanatuweka wazi kabisa, unaposoma unagundua kila hatua waliokuwa wakienda walikuwa wanakutana na vita, wanapigana vita, wanasonga mbele. Sasa Mungu ilimlazimu akae nao kwa muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sio kwamba hakukuwa na njia fupi, njia fupi ilikuwepo. Ilikuwepo njia fupi ambayo wangeweza kufika kwa muda mfupi. Lakini kwa nini Mungu anawapitisha muda mrefu? Soma katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 17 hadi wa 18. Biblia inasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwachukua, nisikilize vizuri na usome kwa makini. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza katika njia, katika nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu. Kwa njia ya karibu ilikuwepo, lakini Mungu hakuwaongoza. Anasema nini? Ilikuwa ni karibu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa watakapokutana na vita na kurudi Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 18 anasema, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Sasa unaweza ukajiuliza maswali, watu hawa hawajawahi hawana experience ya vita, wanaondoka wamebeba silaha, lakini Mungu anaona watu hawa hawajajiandaa kwa vita. Anasema watu hawa ni kuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, japokuwa nchi hii, njia hii ni fupi kwao, ni shortcut, wangeweza kufika kwa muda mfupi, lakini watu hawa hawajajiandaa kwa vita. Watakapokutana na Wafilisti watagairi, watasema Mungu, watasema ni bora warudi kule kwa sababu hapa kuna vita, na hawana experience yote ya kupigana. Kwa sasa Mungu ilimlazimu kuwapitisha njia ya mbali ili awe na muda wa kuwafundisha mambo ya msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaweza ukaona kwamba njia fupi ilikuwepo, lakini Mungu anaachana na hiyo njia fupi kwa sababu watu hawa hawana experience ya vita. Wakati mwingine unapita katika majaribu kwa muda mrefu. Sio kwamba Mungu hakuoni, sio kwamba Mungu amekuacha, lakini anajua bado unahitaji experience, kwa sababu unapopaendea ni pagumu zaidi. Unapopaendea kuna vita ni lazima upigane. Mungu anapokuangalia anaona hauna experience ya vita, kwa anahitaji kuwa na muda wa kutosha kukaa na wewe, kukupitisha katika mambo magumu ili uweze kuwa imara. Utakapokutana na mambo magumu zaidi, unaweza kupigana nayo na kushinda. Ndio target ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaweza ukaona kwamba njia fupi ilikuwepo, lakini watu hawa hawakujiandaa kwa vita na hawakuwa tayari kwa vita, japokuwa walibeba silaha. Mungu anaona uwezo wao wa kupigana kwa vita hawana. Watakapokutana na Wafilisti watagairi. Maana ya kugairi ni kwamba kusudi nililolikusudia mimi kwa watu wangu halitafanikiwa. Kwa ili kusudi langu liweze kusimama, lazima watu hawa nitembee nao kwa muda wa kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unanielewa sema amen na umpigie Bwana makofi. Lakini sababu nyingine, Mungu alitaka Wamisri wajue ya kwamba yeye ndiye Bwana. Mungu alitaka Wamisri wajue kuwa yeye ndiye Bwana. Lakini sio Wamisri tu, hata wana wa Israeli Mungu alikuwa anataka wajue ya kwamba yeye ndiye Bwana. Kumbuka walipokuwa Misri kule walizoea miungu ya Farao, walijua ibada za Farao, walijua ibada za miungu ya Wamisri. Kwa habari ya Mungu wao hawakuwa na uzoefu na Mungu wao sana. Na ndio maana unaweza ukaona ilifika mahali wakafika mahali wakagairi, wakaanza kutengeneza ndama. Maanake walishajifunza na wakajua miungu ya Misri iko vipi. Unaweza ukapata picha ya kwamba ule Mungu ambaye walimtengeneza kama ndama, inawezekana ilikuwa ni picha halisi ya miungu ya Wamisri. Kwa hiyo walikuwa wanajua ni jinsi gani walivyokuwa wanaabudu. Lakini Mungu anataka abadilishe mindset zao na wajue ya kwamba yeye aliyewatoa huko ndiye Bwana na hakuna mwingine. Maandiko yanatuweka wazi na yanatuambia kabisa kwamba Mungu alitaka ajue hivyo. Kutoka 14 mstari wa 4, nitaenda haraka haraka na utanielewa. Nami nitafanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lipo jambo unaweza ukajifunza ya kwamba kama mambo haya yangefanyika kwa muda mfupi, kama watu hawa wangefanikiwa kufika Kanaani kwa muda mfupi au kwa siku chache, mambo yote haya yasingetokea. Na leo tusingejifunza kwa habari ya Mungu kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo ilihitaji muda mkubwa wa kutosha wa Mungu kukaa na hawa watu, kuwapitisha katika mambo fulani, na ndivyo ilivyo. Wakati mwingine Mungu anakaa na wewe kwa muda wa kutosha, anakupitisha katika magumu, sio wakati wa kulaumu. Wana wa Israeli kama wangejua ni jambo gani Mungu analifanya, kama wangejua Mungu alikuwa anawafundisha mambo fulani, wasingelaumu. Kwa kutokujua kwao wakajikuta wanalaumu, wakajikuta wanalalamika, kwa sababu hawakujua ni nini Mungu anafanya. Na ndivyo ilivyo, mara nyingi unapita katika magumu, unapita katika majaribu, kwa sababu ya kutokujua ni jambo gani Mungu anakufundisha au analifanya katika maisha yako, unaishia kulaumu na kumkosea Mungu. Kwa Mungu anataka wajue ya kwamba yeye ndiye Bwana. Kama ingetumia muda wa wiki moja, nadhani huo muda usingetosha kufika katika bahari ya Shamu na Mungu kuigawanya ile bahari. Wamisri wasingekuwa na ushuhuda ya kwamba tumemwona Mungu ambaye ni zaidi ya miungu yetu. Kwamba Mungu anataka wajue ya kwamba yeye ndiye Bwana. Kwa sababu gani? Statement hii inatuweka wazi kwamba watu hawa walikuwa na miungu yao. Watu hawa walikuwa wanaiamini miungu yao. Lakini Mungu anataka sasa watoke kuamini miungu yao, waamini ya kwamba Mungu yeye ndiye Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo jingine, Mungu alitaka kuwaonesha watu wake kuwa hakuna kurudi nyuma. Alitaka kuwaonesha watu wake hakuna kurudi nyuma. No more turning back. Mungu anapokutoa mahali fulani, anapokuokoa, hataki urudi nyuma tena. Usipopita katika magumu na kuexperience magumu na kuyashinda, hautakuwa na uwezo wa kusonga mbele, utarudi nyuma. Kwa hiyo ilimlazimu Mungu awapitishe kwa muda mrefu na kwa magumu mengi, ili wafike mahali watu hawa wasije wakarudi nyuma tena. Kuna mahali walifika wakatamani kule nyuma walipotoka, wakakumbuka masufuria ya nyama waliokuwa wakila. Kuna fundisho katika hilo pia. Kitu gani Mungu alikuwa anakifanya pale? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi unapita katika magumu alafu unatamani kurudi nyuma? Kwamba kabla sijaokoka mambo haya nilikuwa nayasolve kwa njia hii na hii na hii, na nilikuwa nafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anataka kuwaonesha watu wake ya kwamba nimewatoa utumwani na hakuna tena kurudi nyuma. Hakuna tena kukumbuka kurudi nyuma mlipotoka, kwa sababu kuna mahali ambapo mnapaelekea ambapo mimi nimeshapaandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ilifika kipindi wana wa Israeli walitamani kurudi nyuma, walitamani kurudi walipotoka, wakasema tunakumbuka kule tulikuwa tunakula hichi na hichi, lakini hapa tunashinda njaa. Kuna jambo nataka ujifunze hapa. Sio kila kipindi ambacho unapita katika njaa na kupungukiwa ni kipindi Mungu amekuacha. Kipindi unapopita katika mazingira hayo, Mungu amekuweka darasani ili ujifunze vitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akawapitisha hawa jamaa mahali pa kukosa chakula. Walipokosa chakula wakaanza kunung'unika. Mungu hakutaka wanung'unike. Alichotaka watu hao wamgeukie Mungu na kusema wewe ndiye uliyetutoa kule na wewe ndiye utakayetulisha. Ndicho Mungu alikuwa anakitegemea kutoka kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kuna namna ulikuwa unafanya unafanikiwa kabla hujaokoka. Baada ya kuokoka tunakwambia vile vitu havitakiwi tena. Mungu anataka akufundishe namna ya kumtegemea yeye na kuto kumtegemea mwingine yeyote yule. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hataki urudi nyuma. Amekwisha kukutoa mahali fulani, kuna mahali anakupeleka, na ili akufikishe huko lazima akupitishe katika majaribu. Mwalimu asubuhi akasema ni lazima tupite. Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hakuna mahali Yesu alisema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki na kwa sababu mimi nina uwezo wa kuiondoa hiyo dhiki nitaiondoa. Anasema jipeni moyo. Tafsiri yake, endeleeni kupitia hiyo dhiki, lakini mjipe moyo. Anatupa nguvu kwa kutuambia kwamba mtashinda kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hakuna namna ninaweza nikakufariji leo ya kwamba leo ninakuombea ili Mungu akuwezeshe ushinde majaribu. Leo kama nitakuombea Mungu akufundishe kitu katika majaribu unayopitia ili Mungu akuvushe na kuimarishe zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kipindi nilipita kipindi kigumu sana kazini. Hakikuwa kirahisi. Kilikuwa ni kigumu mno. Nikafika mahali nikachukua karatasi na kalamu, nilikuwa nimekaa kwenye meza darasani, amini ofisini, nikataka ni resign kazi. Kipindi kilikuwa ni kigumu mno. Kumbe Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hivi nimeshasahau kile kipindi, imekuwa ni historia, na hata nikipita katika kipindi kama kile niko imara zaidi na wala sitetereki, kwa sababu Mungu alinipitisha, Mungu akanifundisha, nikajifunza hata katika hili mtetezi wangu yu hai. Kwa hivyo hata katika hilo gumu unalolipitia bado Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna kipindi najua unapita, kuna kipindi najua utapita ambacho ni kigumu, na inawezekana ni kigumu.
Sikiliza, unapopita katika kipindi kigumu, tafsiri yake mbele kuna kipindi kigumu zaidi. Mungu anataka akufundishe namna ya kukishinda hichi kipindi, ili utakapokutana na kipindi kingine usitetereke, useme aliyenishindia nyuma ndiye atakayenishindia katika kipindi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna sababu ya kutamani kurudi nyuma. Ndicho Mungu anachotaka, ya kwamba watu hawa wasije wakarudi nyuma. Ili wasirudi nyuma ni lazima wakomae. Hawawezi kukomaa bila mimi kuwapitisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa usichukie majaribu, yakija yafurahie. Bwana Yesu apewe sifa. Hesabu 15 mstari wa 11 mstari wa 5 anatueleza manunguniko ya jamaa, wakasema twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Wanasema tulikula bure, maana hawakuwa wakigharamia. Na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Kipindi hichi wanakumbuka haya ni kipindi ambacho hawana chakula, kipindi ambacho njaa zinauma. Unajua Mungu alitaka kuwafundisha nini? Walipolalamika sana, lakini Mungu hakuacha kuwatosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu nyingine, yani Mungu aliwapitisha wana wa Israeli njia ndefu, sababu alikuwa na mpango mkubwa na mzuri mno kwao. Sasa kama ana mpango mkubwa na mzuri kwako, sio rahisi akupitishe kwa muda mfupi. Ni lazima akupitishe ili uweze kushinda. Utakaposhinda unasema hakika jambo hili lilikuwa gumu, lakini Mungu amenishindia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi hawa watu wakakosa chakula. Walipokosa chakula, Mungu akawapa chakula. Unajua walichozoea nini? Historia inatuonesha, na ukisoma maandiko unaweza ukagundua kitu kwamba watu hawa walishazoea kula chakula kwa sababu kila siku walikuwa wanakiona wakiwa Misri. Na inawezekana wao ndio walikuwa waandaaji wa chakula, kwa sababu ndio walikuwa watumwa. Kwa chakula kilikuwa kinawazunguka. Kwa hiyo hata viporo vilivyokuwa vinabaki kesho walikuwa wanakula. Lakini Mungu alitaka kuwafundisha kitu cha tofauti, ya kwamba mimi ni Mungu nikutoshelezaye leo na nikutoshelezaye na kesho. Alipowapa chakula, walipokula kile chakula wakaweka akiba. Kuamka asubuhi kimeoza. Kwa sababu gani? Mungu hakutaka waweke akiba, alitaka ikifika kesho Mungu awaambie kwamba mimi ni Mungu niwatoshelezaye, niliyewashibisha jana na leo ninaweza kuwashibisha kwa namna nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakuelewa hivi vitu Mungu anavifanya katika maisha yao. Hawakujua kwa nini Mungu yuko kwa namna hii. Wakati wao wamezoea kuweka viporo, Mungu anajua kesho nitakulisha nini. Jina la Bwana libarikiwe. Sisemi msile viporo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mimi nakipenda pia. Kiporo cha ugali sikiwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza ukaona Mungu anawaonesha kwamba mimi ni Mungu ninayekutosheleza leo na hata kesho ninaweza nikakutosheleza bila kukumbuka jana nilikufanyia nini. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana walipoweka akiba kesho wakakuta kimeoza, hakifai tena kuliwa. Maana ya kwamba kama leo hatuna chakula, Mungu aliyetupa jana anaweza akatupa kingine kizuri zaidi ya kile cha jana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ni lazima upite. Lakini Mungu anataka kufundisha. Unaweza ukajifunza kwamba kwa nini ilichukua muda mrefu. Haya mambo kama Mungu angewapitisha ndani ya siku 4, haya mambo wasingejifunza. Na inawezekana wangeingia Kanaani, lakini wangekumbuka tena Misri. Inawezekana wangeingia Kanaani wakafurahia Kanaani, lakini wangeendeleza tamaduni za Misri, kwa sababu kuna mambo Mungu hajawafundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ungetumia wiki moja, inawezekana haya mambo yote tusingeyasoma leo. Inawezekana shuhuda za jinsi Mungu anavyomvusha mtu katika magumu tusingekuwa nazo leo. Lakini Mungu anawapitisha kwa muda mrefu kwa sababu kuna mambo anataka kuwafundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama unanielewa, simshangilie Bwana jamani. Mungu alitaka kujifunua na kuwaonesha wana Anaweza kuwasaidia na kuwatunza katika hali zote wanazopitia. Alitaka kuwaonesha ya kwamba anaweza kuwatunza na kuwasaidia katika hali zote wanazozipitia. Kumbuka, watu hawa wametoka chini ya milki ya Wamisri. Maisha yao walishategemea kwamba hatuwezi isipokuwa kutumikishwa na hawa jamaa. Mungu anataka kutengeneza utamaduni mpya kwa hawa watu. Wametoka Misri wakiwa na utamaduni wa Misri. Wametoka Misri wakiwa hawajui kwa habari ya Mungu wao. Wakiwa wanajua kwamba wanapopita katika magumu wanalazimu kwenda kunyenyekea na kupiga magoti kwa Farao ili shida zao zitatuliwe. Ndicho kitu ambacho walikuwa wame experience. Ndicho kitu ambacho walikuwa wanakijua. Wanapopita katika hali ya kukosa kitu, walikuwa wanawanyenyekea wa Misri ili waweze kupewa kile ambacho wanakihitaji. Lakini Mungu anataka sasa kuwafundisha ya kwamba nataka niwaoneshe kwamba mimi ni Mungu ninayeweza kuwatunza na kuwasaidia na kuwalisha na kuwapa mahitaji yenu, ni mimi ndiye ninayeweza. Mambo haya yangefanyika ndani ya siku moja yasingetosha. Ilihitaji miaka yote hii ya kutosha Mungu awafundishe tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa kuna kipindi ambacho Mungu anakupitisha, anachotaka ujifunze kumtegemea ya kwamba yeye anaweza kukutunza. Inawezekana kabla hujaokoka kuna watu ulikuwa unaamini kwamba bila yao wewe huwezi kufanikiwa, na wao ndio wanaweza kusustain maisha yako na kukusaidia ukaweza kufanikiwa. Lakini Mungu unapookoka anataka akufundishe ya kwamba ujifunze kumtegemea yeye, maana yeye anaweza kukutunza hata kama hauna kitu, still bado anaweza kukutunza na anaweza kukutosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mambo haya ikamlazimu Mungu awe na muda wa kutosha na kukaa na watu wake. Kwa tafsiri nyingine, safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni darasa kwa wana wa Israeli. Darasa hili ili watu hao waweze kuqualify kuingia mahali pale, ilibidi wapite mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kabisa kwamba kama wangepita kwa siku chache, wangeendelea kukumbuka msaada kutoka kwa Farao, na inawezekana wangerudi kuomba msaada, alafu warudi mahali ambapo Mungu amewakusudia. Mungu hakutaka hayo yatokee. Haleluya! Na ndio maana Mungu akataka wajifunze kumtegemea yeye. Kwa unapopita katika majaribu magumu, Mungu anakufundisha ujifunze kumtegemea yeye na sio mwingine tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana uko katika kipindi cha kumtegemea mtu na kuamini ya kwamba bila huyu mimi siwezi kufanikiwa, lakini Mungu anataka akufundishe ya kwamba yeye peke yake anaweza kukutunza. Inawezekana umemaliza masomo yako na haujapata kazi, lakini still Mungu anaweza kukutunza. Yeye aliyekusomesha alijua ni wapi anapokupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo anajua na anachotaka, anataka ujifunze kumtegemea yeye. Ndiyo furaha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Amekwisha kusema hawa ni watu wangu. Kwa hivyo kama ni watu wangu, lazima wajifunze kwa habari ya mimi Mungu wao. Wasiponijua Mungu wao vizuri, sitakaa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ni wazi kabisa Mungu alitaka watu wajifunze kumtegemea yeye na si vinginevyo. Unaweza kuona walipokuwa na njaa, Mungu aliwapa chakula. Walipokuwa na kiu, Mungu aliwapa maji. Jina la Bwana libarikiwe. Hakutaka waseme turudi tena Misri ili twende tukale chakula alafu tuendelee na safari. Na unaweza ukaona kwamba watu hawa walipotoka utumwani Misri hawakutoka mikono mitupu, walibeba na chakula cha ziada. Hebu niambie, kama chakula hichi cha ziada wangekibeba na kutembea nao ndani ya siku 4 kikawatosheleza, ndani ya siku 4 wakafika katika mji ambao Mungu amekusudia, wasingekuwa na ushuhuda kwamba Mungu anaweza kuwatosheleza kwa chakula. Kwa hivyo Mungu ilimlazimu awapitishe kwa muda mrefu kile chakula kiishe. Kikishaisha waone sasa ni wapi tunaweza kupata chakula.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa akawapitisha kwa njia ambayo ni ndefu kwa miaka mingi, chakula walichokuwa wamekibeba kikawa kimeisha. Wako jangwani, mahali ambapo hakuna chakula. Mungu anataka wamuite yeye ili awape chakula jangwani. Kile walichokuwa wamekitumainia kimeondoka. Inawezekana na wewe pia wakati unaokoka kuna vitu ulikuwa unavitegemea. Mungu anakupitisha mahali ambapo ni njia ndefu katika majaribu mazito ya muda mrefu, na anapukuta kila kitu, alafu anakuacha huko peke yako. Sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kumwambia Mungu, wewe unaweza kunitosheleza, na Mungu anaweza kukutosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Hata kama ukipungukiwa, hata kama ukikosa chochote, bado Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sababu nyingine, Mungu alitaka kutengeneza kizazi cha watu wanaomwamini yeye kuwa anaweza yote yaliyo katika asili yake. Alitaka atengeneze kizazi cha watu wanaomwamini yeye ya kwamba anaweza yote katika asili yake. Kwa unaweza ukaona kipindi chote Mungu anawapitisha hawa watu, anatengeneza kizazi cha watu wa Mungu. Anatengeneza generation ambayo italeta historia dunia nzima ya kwamba watu hawa walitembea na Mungu na Mungu aliwashindia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Mungu pamoja na yote lakini alikuwa anatengeneza generation ya kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawa nimekuambia walipotoka Misri walitoka na tamaduni za Misri. Wanapokutana na Mungu kuna tamaduni za kimungu. Sasa Mungu ni lazima aondoe tamaduni za Wamisri na aweke tamaduni za kwake yeye Mungu. Tamaduni za kuabudu miungu ya Farao Mungu alitaka aziondoe, alafu aweke tamaduni ya kumwabudu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaona ikafika mahali, kwa sababu Mungu anatengeneza generation ya watu watakaomwamini yeye, lazima aweke sheria, akawapa sheria ya kwamba katika ufalme wangu, kwa sababu mko katika miliki yangu, mnatakiwa mfanye 1, 2 na 3. Hichi usifanye, hichi fanya, hichi usifanye, hichi fanya. Yale yote ambao walikuwa na uhuru nayo kule Misri, Mungu anayazuia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anatengeneza kizazi kwamba Mungu anapokupitisha katika mambo magumu, anatengeneza kizazi cha watu ambao watamwamini yeye ya kwamba anaweza yote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali ambapo waliona ya kwamba hapa mbona tumefika mwisho, hapa Musa anatupeleka wapi? Bado Mungu alijifunua akafanya jambo kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nini unajifunza siku ya leo? Utapita katika magumu, ni kweli, lakini kuna mambo Mungu anayafanya katika maisha yako. Ni lazima ulijue hilo. Kuna mambo Mungu anayafanya katika maisha yako, lazima ulijue hilo. Lakini unapopita katika vita ambavyo ni vikubwa zaidi, mbele yako kuna vita vikubwa zaidi ya hivi unavyovipitia leo. Target ya Mungu, utakaposhinda unakuwa umekuwa na ujasiri wa kupigana vita vitakavyokuja. Unapopaendea, nisikilize, unapopaendea ni lazima upigane vita, sio rahisi. Baraka unazoziendea ni lazima upigane vita. Na kwa sababu ni lazima upigane vita, Mungu lazima akupitishe katika vita vidogo vidogo na vita vikubwa na vita vikubwa na zaidi ya vikubwa, ili kadri unapozidi kupigana vita, Mungu anazidi kukupa ujasiri wa kushinda na kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka tufike mahali ambapo Mtume Paulo akasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Kufikia hii hatua sio rahisi. Sasa ili kufikia hii hatua inakulazimu upite kwenye mambo fulani. Haleluya. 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 Yaani kama ungekuwa unafurahia kitu Mungu anakufundisha, ungemshangilia sana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio katika kila jaribu unalolipitia Mungu amekuacha, lakini katika kila jaribu unalolipitia tafsiri yake mbele lipo kubwa zaidi. Unapopita muda mrefu, Mungu anakupa experience ya kushinda mbele utakapopaendea. Inawezekana baraka yako ni kubwa sana, inawezekana wewe ni mtu mkubwa mno, tofauti na watu wanavyokuona ulivyokaa hapo, lakini Mungu anajua kwamba ili kufikia katika ile hatua ni lazima upigane vita. Katika hizi hatua mpaka kufikia pale kuna vita vingi. Siwezi nikakuondoa na kukuvusha tu ghafla umefanikiwa, hakuna hicho kitu. Utakapofika kule hautakuwa na habari ya Mungu wako. Unaweza ukafika mahali ukajivuna ya kwamba ni mimi na sio Mungu. Kwa Mungu anachotaka akupitishe mahali ili akae na wewe akufundishe. Kwa tafsiri nyingine, unapopita katika shida, unapopita katika majaribu, Mungu anapita na wewe, hakuachi. Anakupitisha darasani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati Musa alipotuma wapelelezi kuelekea kuipeleleza Kanaani, wapo watu ambao walileta taarifa tofauti. Wapo watu, hebu ngoja nikufundishe kitu hapa. Mji ule ambao ndio wanataka wauingie Kanaani una majitu. Kwa wale walioleta taarifa kwamba kule kuna majitu hawakuwa waongo. Walileta taarifa sahihi kabisa kwamba pale tunapopaelekea kuna majitu. Yaani ni wakubwa, sisi tukisimama ni kama vipanzi tu. Kwa wanaweza wakatukanyaga, na hii habari ambayo umetuambia kwamba tunaenda kuimiliki ile nchi sio rahisi. Mungu aliwaonesha wale majitu kwa makusudi. Kwa makusudi. Alikuwa anatengeneza kizazi cha watu wanaomtegemea yeye na kumwamini yeye. Na ndio maana walikuja watu wenye taarifa mbili tofauti. Taarifa ya kwanza ilisema hatuwezi. Tafsiri yake ni kwamba hivi watu hawa walijua ya kwamba ni wao ndio watakaoingia kwa nguvu zao na sio Mungu aliyewatoa utumwani Misri ndio atakayewaingiza. Kuna mambo unakutana nayo ni magumu zaidi. Unafika mahali unasema katika hili hata kama wokovu ni basi sitaweza. Wakati huo huo kuna mwingine anasema katika hili ni dogo sana kwa Mungu wangu, anaweza akanishindia. Kwa hiyo wakatumwa wapelelezi kuipeleleza ule mji ambao wanataka kuingia. Mungu akawaonesha wale watu ni majitu makubwa sana, alafu akawaonesha kwamba nyie ni kama vijipanzi. Inawezekana Mungu aliwaonesha kwa makusudi kuona watafikiria nini baada ya hapo. Walipokuja kuleta feedback wakasema tulipofika pale tumeiona mijitu pale, hatuwezi. Wakatumwa wengine. Hawa waliotumwa kwa mara nyingine wakakumbuka jinsi gani Mungu aliwatoa kule utumwani Misri. Walitambua ya kwamba walikuwa wanapita darasani, wakasema ni wadogo sana kwetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tusome Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Biblia inasema Kalebu akawatuliza wale watu mbele ya Musa, akasema na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Anasema tunaweza kushinda bila shaka. Tafsiri nyingine, bila wasiwasi, tuna uwezo wa kushinda. Watu hawa walijua ni nini Mungu alikuwa anafanya katika maisha yao kipindi cha nyuma. Kuna usemi mmoja naupenda sana katika maisha yangu, na hili pia litapita, and this too will pass. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, mpaka umri huu uliofikia na mpaka kipindi hichi ulichofikia, kuna mengi sana yamepita katika maisha yako. Kwa hata hili ulilonalo pia leo na lenyewe litapita. Kama hayo yameweza kupita, basi hata hili pia litapita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, hakuna jaribu linalokaa na kudumu katika maisha.
Kila jaribu Mungu anasema anaweka mlango wa kutokea. Kwa hivyo kinachomata tu hapo ni kipindi gani unapita. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kipindi gani unapita ndicho kinachomata. Lakini mlango wa kupitia upo, mlango wa kutokea upo. Kwa hivyo Mungu anaporuhusu jaribu lije, anaruhusu na mlango wa kutokea. Kwa anajua jaribu lako limeanzia hapa, lakini destination yake ni pale, lazima lipite hilo jaribu. Wengi huwa hatujui ni nini Mungu anafanya anapotupitisha katika majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Mimi sio nabii, wala sikuwa nabii. Lakini nakwambia kulingana na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Na anajua akikupitisha ndani ya siku tatu hautakuwa imara. Kwa kuna kipindi atakupitisha mwaka mzima. Kupita mwaka mzima hauna maana ya kwamba hakuna mlango wa kutokea. Mlango upo. Ila katika kipindi unapopita katika majaribu huwa unajifunza nini? Wengi tunapopita katika majaribu tunashukuru, na wakati mwingine kusema Mungu amenisaidia, nilipita katika hili lakini nimeshinda. Lakini anapokupitisha ni nini unachojifunza? Nini ambacho Mungu alikusudia ujifunze katika kipindi kigumu ulichokuwa unapitia? Ni wachache sana ambao huwa tunakaa na kusema katika hili Mungu alikuwa ananifundisha 1, 2, 3. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu anajua kuzifikia baraka zako. Inawezekana ni kubwa sana. Ili uweze kuzimiliki zile baraka ambazo Mungu amekusudia, ni lazima upigane vita. Na hauna maandalizi ya vita kwa sababu hukuzoea kupigana vita. Kwa hivyo Mungu anakupitisha katika vita ili upate experience ya vita. Utakapofika mahali pa kumiliki baraka ambazo Mungu amezikusudia, hautatetereka na hautatoka tena kupita tena katika hicho kipindi. Unaweza ukasimama. Mimi sijui unapita katika kipindi gani, na inawezekana sitaki kujua, lakini wewe unajua. Yesu aliongea neno gumu sana, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Maanake sitaiondoa hiyo dhiki. Msitegemee kwamba nitaiondoa dhiki. Usitegemee kwamba Mungu atayaondoa majaribu katika maisha yako, kwa sababu ndani ya majaribu kumebeba kusudi la Mungu ambalo ni lazima litimie katika maisha yako. Jaribu hili ili liweze kutimia ni lazima upite muda wa kutosha. Haleluya! Somo gumu, somo gumu, ngumu kumeza. Haleluya! Hata kama ngumu kumeza, inawezekana umepita miezi 6 tu alafu unaona ni mingi sana, Mungu mbona hanitoi? Inawezekana umepita mwaka mmoja unaona kwa kweli mwaka mmoja mbona ni mgumu sana, Mungu mbona hanitoi? Mungu anajua unapopaendea ni pakubwa zaidi, kuna vita vikubwa zaidi, ili kuweza kuingia pale ambapo amekusudia, pale napo lazima upigane vita. Asipokuwa na muda wa kutosha kukufundisha wewe kwa habari ya kupigana vita vya kiroho, hautaweza. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hivyo hata katika hilo unalolipitia, haijalishi ni la muda gani, lakini Mungu bado anakuwazia mema. Bado anakuwazia yaliyo mema. Haijalishi linakufanya ukose amani katika maisha yako, lakini still Mungu bado anakuwazia mawazo yaliyo mema. Atakupitisha tu, na ni lazima tu upite. Nilikuwa nasikiliza historia ya mchungaji alivyokuwa Mungu anampitisha. Kaka nikasema hivi, kama mimi inawezekana nisingeweza. Lakini Mungu alijua kwamba anapopaendea ili apamiliki ni lazima apite kwa muda wa kutosha.
Yaani lazima awe na muda na Mungu wake wa kumpitisha na kumfundisha hayo mambo, ili afike mahali kwa kusimama awe na ujasiri wa Mungu wake. Na ndivyo Mungu alivyo katika maisha yetu. Tunapita vipindi vigumu ili tuwe na sababu ya kujivunia kwa habari ya Mungu wetu. Tusipokuwa na muda wa kutosha wa kupita, hatutakuwa na sababu ya kutosha ya kujivunia kwa habari ya Mungu wetu. Naomba praise team. Praise team, naomba tupite hapa mbele. Tuombe wimbo mmoja wa